نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masiku yanavosonga, yanavotembea, tujiulize kuwa kuna siku tutaenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna waliotutangulia, wengine majuzi, wengine jana, na hatujui sisi tutaondoka wakati gani. Yatakiwa kwa kila Muislamu ajiulize kuwa hii a'mal tunazozifanya tukienda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaenda kujibu nini? Kwa sababu Muislamu akifanya a'mal huwa ataka kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yale mazuri anayoyafanya huwa ana hamu ataka kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Qiyama. Lakini kafir hataki kukutana na Allah, ajua yale madhambi ninayoyafanya naona haya Allah ataenda kunipa adhabu. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa'ah, wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqaa'ah. Yule ambaye atapenda kukutana na Allah kwa a'mal alizozifanya, basi Allah atapenda kukutana na yeye. Na yule ambaye atachukia kukutana na Allah kwa kuona haya yale madhambi anayoyafanya, nitaenda kumwambia nini Allah? Basi Allah pia hana haja kukutana naye. Kwa hivyo Muislamu tujiulize kuwa siku ya Qiyama tutakuwa hali gani? Siku ya Qiyama tutakimbiana sisi kwa sisi. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kila mmoja atamkimbia mwenzake, kila mmoja atakuwa mbioni kwa sababu ya amali yake, ataenda kufanyiwa nini hisabu, imma fil janna wa imma fil nar.
Kwa hivyo tujiulize, tutakuwa hali gani mimi na wewe siku ya Qiyama, yaumul mahshar, yaumul jazaa, yauma la yanfa'u malun wala banun, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Siku watu watakimbiana, mtoto atamkimbia mamake, baba atamkimbia mwanawe, kila mmoja atakuwa bizi na amali yake, aenda kukutana na Allah, nitafanyiwa hisabu gani? Tutakuwa hali gani Waislamu? Sote twajijua nafsi zetu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua ye mwenyewe. Siku ya Qiyama tutakuwa hali gani? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema katika ndo Allah subhanahu wa ta'ala asema waja wafanye a'mal ili wapende kukutana na mimi. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa, wafanye a'mal ili wapende kukutana na mimi. Si kafir aona haya kukutana na Allah kwa zile a'mal anazozifanya. Yaumul mahshar, yaumul jazaa, yauma la yanfa'u malun wala banun. Tujiulize Waislamu, tutakuwa hali gani siku ambayo ardhi itabadilika, haitokuwa ardhi tunayoiona hii, ardhi tunayoitembea siku ya Qiyama, ardhi itabadilika na mbingu. Allah asema katika Qur'an, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku ya Qiyama ardhi itabadilishwa, itakuwa si ardhi tunayoijua na mbingu. Kafungue tafsiri ya Ibn Sa'id kuitafsiri hii aya, asema yauma al-qiyama takunu al-ardu kamudda al-adim. Ndio akaisoma ile aya inayosema katika aya nyingine, fayadharuha qa'an safsafa, fayadharuha qa'an safsafa, siku ya Qiyama ardhi itakuwa imetandazwa, kisha hakuna mimea, itakuwa ardhi ni kavu. Siku ya Qiyama ardhi itakuwa imetandazwa, kisha ni kavu, hakuna mimea. La tara fiha iwajan wala amta, siku ya Qiyama ardhi itakuwa hakuna mwinuko, hakuna mabonde, wala itakuwa haikuteremka. Ardhi itakuwa imetandazwa, hakuna haikuinuka wala haikwenda chini. Yauma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah wa khasha'at al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Kila mmoja atakuwa yuko bizi iwafuata mwenye kunadi. Unadi wa nani? Unadi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hakuna makimbilio, hakuna mwenye akili ambaye atasema siku ya leo mimi nitakimbia. Hakuna, la mafar. Sote tutakuwa kwenye ardhul mahshar, twamfuata mwenye kunadi kwenda kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Waislamu, binadamu, ulimwengu mzima watakuwa wakifufuliwa kwenye makaburi yao, wanaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hisabu. Nani mfalme siku hiyo? Allah asema limanil mulku al-yawm, ye mwenyewe ajijibu asema lillahi al-wahid al-qahhar. Allahu akbar. Mwenye kujiona ana kibri, ana nini, dhalim. Lakini siku ya Qiyama Allah akwambia limanil mulku al-yawm, nani mfalme?
Ajitokeze. Allah mwenyewe ajijibu asema lillahi alwahid, mimi ndo mfalme siku hiyo. Leo mtu atatembea katika ulimwengu, mimi nina pesa, huwezi niambia chochote wewe, hunifanyi kitu wewe, bali aweza kuua wala hakuna kitu kitachofanyika. Lakini siku hiyo yajtamiu fihi alqatil walmaqtul, aliyeuawa ataenda kukutana na aliyemuua. Yajtamiu fihi almalik waraiya, mfalme ataenda kukutana na wale raia zake. Siku ya Qiyama yajtamiu fihi arrais walmarus, rais ataenda kukutana na wale aliyowatawala. Siku ya Qiyama yajtamiu fihi adh-dhalim walmadhlum, aliyedhulumiwa siku ya Qiyama ataenda kukutana na aliyemdhulumu. Leo sisi tuweza dhulumu mtu ukajiona wewe ni jabbar, umefika, ulimwengu ni wako, lakini siku ya Qiyama Allah asema mimi ndo mfalme. Atakayedhulumiwa siku ya Qiyama ataenda kukutana na aliyemdhulumu. Ogopa da'wa ya yule aliyedhulumiwa. Ittaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Leo tunadhulumiana, dhulma imetandaa katika ulimwengu, bali mtu ajisifu, mimi nimekudhulumu na huwezi kunifanya chochote, huwezi kunipeleka kokote. Aliyedhulumiwa anaamka saa 8 za usiku, anamlilia Allah, anamwambia ya Malik, nimekuachia. Siku ya Qiyama, aina almuluk? Lillahi alwahid alqahar. Allah subhanahu wa ta'ala ndo atakuwa mfalme siku hiyo. Leo hatuna uadilifu, tumeisahau yaumul mahshar, yaumul jazaa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hatuna uadilifu, bali madhambi yameenea, uchafu tunafanya na wala hatujali tutaondoka wakati gani. Lakini siku ya Qiyama Allah ndo atanadi, atasema mimi ndo mfalme siku hiyo. Pesa zako zitakupeleka wapi? Kiburi chako unachokifanya katika ulimwengu kitakupeleka wapi? Viongozi wanaopigania uongozi siku ya Qiyama watakuwa na majukumu. Siku za mbeleni tuna uchaguzi unakuja, kila umwonaye yeye ataka uongozi, hajui kama anabeba masulia. Kila umwonaye, ukitembea barabarani utaona mapicha zimewekwa, huyu apigania kadhaa, huyu apigania kadhaa, huyu apigania kadhaa. Ni masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma rawahu al-Imam Ahmad biisnadin sahih lighairihi min hadith Sa'ad ibn Ubada. Wanaopigania uongozi, Mtume asema, yaqulu alayhi salatu wassalam, ma min amiri ashra, ma min amiri ashra illa yu'ta yawma alqiyamati maghlulan la yafukuhu dhalika alghil illa aladl. Mtume asema Yule ambaye atakuwa kiongozi wa watu 10 peke yake. Mtume atoa mfano kuwa kiongozi wa watu 10 peke yake. Wewe unaopigania uongozi wataka kuongoza Malindi nzima, Mombasa nzima, Kenya nzima, utakuwa hali gani siku hiyo? Mtume atoa mfano kiongozi wa watu 10, wewe ukawa kiongozi wa watu 10 peke yake. Mtume asema illa yu'ta yawmal qiyamati maghlulan, atakuja siku ya Qiyama ametiwa pingu mikono na kwenye shingo, ametiwa pingu. Watu wanafanyiwa hisabu, yeye yuenda kwa hisabu, lakini ana pingu katika mikono yake na katika shingo yake, hajafanyiwa hisabu, yuaenda kufanyiwa hisabu fi ardhi al-mahshar. Wewe hujaanziwa hisabu, hujaangaliwa amali zako, ushatiwa pingu tayari. Mtume asema ile pingu haitofunguliwa isipokuwa uadilifu wake. Uadilifu wake ndo utamsaidia siku hiyo. Mtume hakusema pesa zake, Mtume hakusema kiburi chake. Mtume asema uadilifu wake ndo utakaomsaidia siku ya Qiyama, zile pingu zilizofungwa katika mikono yake na katika shingo yake, uadilifu wake utakaomsaidia. Mtume atoa mifano watu 10 peke yake. Sisi tunaopigania uongozi tutakuwa hali gani? Message kwa waongozi, tuweni makini, ni masulia tumebeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika hadithi nyingine ya Abi Huraira yaqulu alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba watakaofinikwa katika kivuli siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watu saba, mmoja wao ni imamun adil, kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu siku ya Qiyama atakuwa katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Tuingie katika kategori nyingine. Siku ya Qiyama tukitaka kufufuliwa hali ya juu, lazima tujipambe na sifa ya tawadhu. Almutawadhi yawma alqiyamati yuhsharu marfu'an, yule ambaye atakuwa na sifa ya tawadhu, hana udhia na mtu, akiudhia bwana samahani. Mtu kama huyo yauma alqiyamati yuhsharu marfu'an, atainuliwa yeye ni yuko mtu wa juu kabisa, mtu mnyenyekevu, mtu mpole, tawadhu, hana udhia na mtu wala haudhi mtu. Huyo mtu kama huyo Atafufuliwa siku ya Qiyama yuko juu kabisa. Bali tawadhu mpaka katika mavazi tunayoivaa. Leo ugonjwa tu ambao tuko nayo, mtu atajifakhiri mpaka na mavazi aliyoivaa. Kile kiburi chake hakimfai, mpaka mavazi ataka kuonesha watu kuwa mimi ninazo bwana, mimi nina kibri bwana. Waona hii jeans yangu brand new hii, imetoka nje hii, imepanda ndege hii, msinifananishe na nyinyi. Mpaka katika mavazi tumekuwa twajifakhiri, mpaka katika mavazi. Bali ugonjwa umeenea mpaka katika mavazi, tumevaa lakini hatukuvaa. Wanawake wamevaa lakini hawakuvaa. Nisaun kasiyat ariyat, wamevaa lakini hakuvaa. Mtoto wa kike anakuvalia jeans fashion kila mwaka unavyoenda, sijui kwenye paja kuna shimo, sijui kwenye magoti wamuona akivaa ile. Huu ni uendazimu, si kuvaa. Vijana wetu majinzi utamwona itamtoa ile shepu ya mguu wake ule shepu ya jinzi imembana, kisha anatembea katika ardhi. Laisa rujula, si uume huu, si uume huu. Mwanamke atakuvalia jinzi anatembea, buibui itafunguliwa, badili avae hijab ya kumstiri, bali ni kibri, ataka kuonesha watu. Leo kila mwaka unaendea hijab inabadilishwa. Hii haiko katika fashion, kwa sababu ikikufunika mwili mzima hutoonekana. Wewe huko katika fashion, wewe waishi miaka ya nyuma, uncivilized person, wewe hujaendelea, wewe vipi? Akitembea ataka kuonekana, jinsi imemninio, aonekane mapaja yake, magoti yake, miguu yake, shepu yake. Huu ni ugonjwa umeingia, bali katika vijana pia imemtoa shepu ya ule mguu wake ule, magoti yaonekana, mapaja yaonekana. Bali miaka inayokuja tutakujaambiwa fashion ni mtu kutembea uchi. Yatakuja hayo. Ukivaa nguo wewe hujaendelea, wewe hujasoma wewe. Bali itakuja miaka tutaambiwa tutembee uchi, ndio fashion sasa. Na kila miaka inavyoenda mambo yanazidi kuharibika. Suluhisho nini? Suluhisho ni kurejea kwa Allah. Tufikirieni siku ya mwisho tutafufuliwa hali gani? Ma rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad min hadith Muadh ibn Jabal yaqulu alayhi salatu wassalam, man taraka al-libasa tawadhu'an wa huwa yaqdiru alayhi da'ahu Allahu yawma al-qiyamati ala ru'usi al-khalaiq hatta yukhayyiruhu min hulal al-iman. Mtume asema atakayeacha mavazi kwa ajili ya Allah akawa na tawadhu, na yeye waweza kuvaa nguo za fahari, lakini akawa na tawadhu peke yake, akataka siku ya Qiyama ni Mwenyezi Mungu aniinue mimi niko juu. Mwenyezi Mungu atamuita siku ya Qiyama mbele za waja, atamwambia chagua mapambo ya imani, chagua min hulalil iman, mapambo ya imani. Akawa na tawadhu. Bali Uthaymin kusherehesha hii hadithi katika kitabu chake Sharh Riyadhus Salihin mujallad wa 4 ukurasa 317 mpaka ukurasa 318, asema kusherehesha hii hadithi, hadha yani anna al-insan idha asha ma'a unas la yaqdiruna al-libasa fasara yalbasu mithlahum tawadhu'an wa laysa tafakhuran fahadha yanalu al-ajra al-azim. Amma idha ash ma'a unas qad an'ama Allahu alayhim fasara yalbasu mithlahum Fa innahu la haraj lianna Allah ta'ala jamilun yuhibbu aljamal. Kusherehesha hii hadithi, Uthaymin katika kitabu chake Sharh Riyadhus Salihin mjallad wa 4 ukurasa 317 317 mpaka 318 asema ikiwa mtu ataishi na watu ambao hali yao ziko wastani, leo kwa Kiarabu tunasema mashi hal, wewe ushapata bread yako, wangoja kesho pia utakula nini? Ikiwa mtu ataishi na watu kiasi hiyo katika karia yake ama katika mtaa wake, hata kama yuwaweza kuvaa nguo za fahari, Uthaymin asema asijioneshe kuwa mimi naweza, bali avae kama wao, ili asijifakhiri akavunja mioyo yao, bali afaa awe na tawadhu. Yatakikana kwake yeye awe na tawadhu, hata kama yuwaweza kuvaa nguo kama wao, asijifakhiri akajiona mimi nimekuwa, nyinyi nyote mko chini. Uthaymin asema, lakini ikiwa anaishi na watu ambao qad an'ama Allahu alayhim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha, ni watu ambao leo tunasema klasi yangu iko juu leo, wanaojiweza, na yeye yuwaweza kuishi kama wao, akavaa kama wao. Uthaymin asema hakuna haraj, hakuna kitu chochote, kwa sababu wewe ni unaishi na klasi yao, hakuna tatizo lolote, kwa sababu inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda watu wavae vitu vizuri, apenda watu wawe wazuri. Lakini ikiwa waishi na watu ambao wastani, yatakiwa binadamu awe kama wale watu, ili asijenge ndani ya moyo wake kibri akajifakhiri, bali awe na tawadhu. Leo tujiulize, tuko hali gani? Vijana wetu tuko hali gani? Madada zetu wa kike tuko hali gani? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta.